Majonzi ambavyo wafanyakazi wa kituo cha mafuta cha Total na wakazi wengine wa Moshi walijikuta wakikumbwa na huzuni kubwa baada ya kushuhudia kijana Shalom Tarimo aliyedumbukia kwenye kisima cha mafuta kwa lengo la kuokoa simu yake, akiibuliwa akiwa tayari amekwisha fariki dunia na uhai wake kutoweka. Rest in peace Shalom Tarimo. Hii ni taarifa ya kuhuzunisha kutoka kule Moshi mkoani Kilimanjaro ya kijana Shalom Tarimo mwenye umri wa miaka 21 kufia kwenye kisima cha mafuta. Kabla sijamaliza kukupa taarifa hii, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeza mara moja na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Taarifa kamili ni kwamba kijana aliyefahamika kwa jina la Shalom Tarimo aliyedhaniwa kuwa na umri wa miaka 21 amefariki dunia kwa kutumbukia kwenye kisima cha mafuta wakati akifanya usafi katika kituo cha mafuta cha Uhuru Park Total mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Tarimo ambaye alikuwa kijana wa kazi katika kituo hicho cha mafuta, Ijumaa ya Agosti 9 mwaka 2024 alikuwa akisafisha kisima cha mafuta kwenye kituo hicho ili kukarabatiwa kwa ajili ya kutumiwa, na ghafla simu yake ya mkononi ikamponyoka na kutumbukia kisimani, na ndipo kijana Shalom Tarimo alipoamua kujitosa kuwahi simu yake bila kujua ni hatari kwake, na baada ya kutumbukia ndipo aliposhindwa kujiokoa kwa kutoka na kunywa mafuta ya diesel yaliyokuwa yamechanganyikana na maji mpaka umauti kumkuta. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika na kuchukua takriban saa moja kutoa mwili wa marehemu katika kisima hicho kilichopo katika kituo cha mafuta cha Total Energies cha Uhuru Park Moshi mjini mkabala na maktaba ama jengo la KNCU. Hii ndio taarifa ya kifo cha kijana Shalom Tarimo kilichotokea Moshi kwenye kisima cha kituo cha mafuta cha Total. Tunatoa rai watu kujichukulia tahadhari, kwani ni vyema kulinda mali, lakini ni vyema pia kuulinda uhai wako zaidi. Mungu amweke sehemu sahihi Shalom Tarimo, lakini pia twatoa pole pia kwa ndugu jamaa na wote walioguswa na msiba huu mzito. Mimi ni Reika Vishewa hapa Yetu News.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.